Haina huruma. Dunia imejaa mateso na ubaya usio na kiwango. Ila mwisho, mwisho, ila mwisho. Mwisho wa ubaya, aibu. Ila mwisho, mwisho, ila mwisho.
Sadiki mdogo wangu, mbona umesimama? Bado hatujafika, twende.
Mimi nimechoka bwana.
Sasa Sadiki, sawa umechoka ndo simama hapa juani? Mfuata tunapoenda hata hivyo sio mbali, tumeshafika, ni hapo tu mbele.
Tunapoenda hatufiki. Ah. Mimi nimechoka na njaa bwana.
Sadiki, mimi pia njaa inaniuma, lakini mbona najivumilia na kaza. Fanya tuondoke mdogo wangu. Twende, naenda na kuacha pale, naenda kuomba msaada mbele, sawa?
Wewe Amina.
Be.
Kaka amekuachia hela.
Eh, ameniachia.
Nipe.
Nikupe? Sikamwambia kaka akupe.
Hivi hiyo hela mimi ukinipa kuna shida gani?
Sio yako. Ameniachia hela yangu, hela yako hajaniachia.
Mimi na nani mkubwa?
Mkubwa wewe hapo.
Kwa hiyo unanipa mpaka tuanze kugombana hapa?
Hela sikupi kwa sababu kaka ameacha hela ya kwangu.
Na ili jua ni kali hapo, unavyozidi kusimama utapata homa. Wewe twende hivyo, tujitahidi tufike, sawa?
Mimi nikichoka nalala.
Basi sawa, usichokee hapa, twende nikakuacha pale chini ya mti, umesikia? Ukichoka sana niambie, mimi nitakubeba, sawa mdogo wangu? Twende bwana, usiwe hivyo.
Kisha sema nikichoka nalala.
Natamani tungepata msaada na wakumbuka baba na mama. Natamani kurudi nyumbani, lakini nashindwa mimi. Oh. Mwisho, mwisho baya, aibu. Oh, mama, mwisho, mwisho baya.
Hajaniambia nigawane na wewe, na kama ingekuwa tugawane angekugaia wewe kwa sababu wewe ndo mkubwa, unipatie mimi.
Wewe hiyo hela unanipa unipi?
Hela sikupi, lakini wewe kaka kila siku unapenda ugomvi na mimi wewe, nishakuona.
Wewe. Hiyo hela unanipa unipi? Amina, nitakubadilikia.
Sasa unataka hela yako.
Bwana unijue vizuri sana ngoja.
Tumboni maumivu ya njaa, hakuna chakula, hatuna msaada, hakuna ndugu, hakuna wazazi wala rafiki wa kutusaidia.
Nimepoteza matumaini, nimepoteza funguo ya maisha, nimepoteza vitu muhimu katika maisha yangu. Natafuta msaada, nakosa, naishia kuzalilika na kunyanyasika. Nani anishike mkono mimi kipofu niliyekosa mwendo? Natamani tungebaki nyumbani, tunateseka sisi jamani. Natamani
Karibu. Samahani dada, mimi na shida, njaa inaniuma, sijakula toka asubuhi. Niko na mdogo wangu yule pale, nilikuwa naomba msaada.
Sasa we dada, yaani nyumba zote hizo ulizopita umeambia sio hapa tunagawa msaada? Au hapo ulipopita hapo mbele umeona kwamba tumeandika bango tunagawa msaada humu ndani?
Hapana dada yangu, sijamaanisha hivyo, ila nina shida ndio maana nimefika hapa.
Afu mbona bado msichana mdogo? Kwa nini usifanye kazi? Wewe unashindwa kufanya kazi kumlea yule mdogo wako? Si una nguvu wewe?
Hapana, naomba unisaidie.
Mimi ninavyoona nyinyi ndio wale wasichana mnaotoka kijijini mnaolisishwa uchawi huko mnakuja kuharibu nyumba za watu.
Mke wangu,
Abe,
kwani wifi yako iko wapi? Maana naona simu yake tu hapa.
mume wangu mimi hata sijui. Ila hapo nimemsikia Amina na mwenzake wakiwa wanazozana.
Sasa itakuwa iko wapi? Hebu njoo basi uchukue simu yake ili umtunzie ndani, akirudi ataikuta.
Mume wangu, unajua unawaendekeza sana ndugu zako. Hii tabia kwa papa hela ndio wanafanya wagombane. Yaani hiyo simu hiyo isura tayari huyo mmoja kashamkimbiza mwenzake, wameacha simu hapo nje. Kwa nini watafutie kazi? Washakuwa wakubwa sasa hivi. Watafutie kazi.
Sasa mke wangu, swala la kuwapa hela wadogo zangu shida iko wapi? Kwa sababu mimi natimiza majukumu yangu.
Kwa sababu kwa umri uliokuwa nao sioni kama unaweza ukalia shida. Ni mtu akwenda kufanya kazi na kumsaidia mdogo wako. Wewe ni wakupita kwamba kwenye majumba ya watu. Kwa kifupi hapa hakuna tu msaada.
Mke wangu, kwani kuna nini?
Si huyu dada hapa hata anavyoongeongea mimi simuelewi, labda wewe msikilize.
Yes dada. Kuna shida gani?
Samahani kakaangu, mimi na shida, sijakula toka asubuhi. Hata hivyo niko na mdogo wangu yule pale, njaa inamuuma sana. Nilikuwa naomba msaada.
Sasa mke wangu, hilo ndo jambo la kufoka kweli? Mtu amekuja kistaarabu na kuambia kwamba ana shida. Kama una uwezo kumsaidia, msaidie. Kama huna, mwambie bwana, dadangu, sina uwezo wa kukusaidia, jaribu nyumba nyingine. Lakini unapofoka hivyo unampa faida nani? Eti.
Sasa mume wangu kapita nyumba zote hizo, hajaona sehemu ya kuomba msaada. Au si hapo mbele ya nyumba yetu tumeandika kwamba humu ndani tutagawa msaada?
Mimi kusema kweli sijapenda bwana, mambo gani haya? Shika dadangu. Khadija.
Dada, naingia ndani. Nikirudi nisikukute.
Ila mwisho, mwisho, ila mwisho, mwisho wa ubaya aibu. Ila mwisho, mwisho, ila mwisho, mwisho wa ubaya aibu.
Lazima niwapatie hela wapate mahitaji yao madogo madogo.
Kwa mume wangu naona hapo hamna shida kabisa. Shida ipo kwa sababu yule wa kiume kashakuwa mkubwa na huyo wa kike kashakuwa mkubwa. Ukiwatafutia kazi wanajitegemea wenyewe. Kama hivyo wanagombana wanaacha simu.
Mimi nahisi swala la kuwatafutia kazi hilo liko nje ya majukumu yangu. Mimi majukumu yangu ni kuwahudumia hapa wakiwa nyumbani. Kwa mambo mengine ya kutafuta kazi watatafuta wao muda ukifika.
Sasa mume wangu, na wewe ndani umetoka upo hivyo kweli? Si hivyo.
Haya basi mimi naondoka.
Haya, kazi njema.
Haya mke wangu.
Bye.
Una roho gani wewe? Mtu amekuja kistaarabu tu anakuomba kwamba ana shida, tena shida yenyewe ni njaa, umsaidie shilingi 2000. Lakini wewe ulivyokuwa na roho mbaya mwanamke umemkatalia tena kwa maneno ya ovyo. Hivi kweli mke wangu?
Hivi mume wangu, wewe unajifanya unajali sana kutoa misaada eh? Kama una shida kutoa misaada, siende kwenye vituo vya yatima kule ukatoe msaada. Ah, tutawasaidia wangapi? Kila anayekuja humu ndani aombe msaada tumsaidie. Mwisho wa siku ataomba msaada aje humu ndani tutakaa nao.
Hivi mke wangu, unajua njaa wewe? Ushae kushinda na njaa hata siku moja? Sasa sisi nikwambie kitu kimoja. Kaa siku hii moja, kuanzia asubuhi mpaka jioni usile. Alafu uione njaa inavuma vibaya.
Lakini yule si ni msichana, ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa nini anapita mtaani anaombaomba? Ni bora hata angekuwa ni mtu mzima.
Mke wangu, hiko ulichokifanya leo mimi sijakipenda kabisa.
Natamani tungebaki nyumbani, tunateseka sisi jamani. Natamani tungepata msaada, na wakumbuka baba na mama. Natamani kurudi nyumbani, lakini nashindwa mimi.
Usitaki kunichanganya, ujue nitakuja nikupasue Amina. Wallahi nakwambia utakuja kunipa kesi, nipe hiyo hela.
Kazolo bwana niachie.
Unasemaje?
Lakini mbona unanizalilisha?
Nipe hiyo hela, nitakuzalisha kweli.
Angalia sasa watu wanatuangalia sisi hapa.
Mimi namuogopa nani hapa?
Ah. Unaona afu niumiza.
Afu usitaki kunichanganya. Nisikilize. Yaani nitakuzalisha.
Kazolo je, nitamwambia kaka.
Kwa unanitisha, si ndio?
Kazolo nitamwambia kaka.
Unanitisha.
Ndiyo nakutisha.
Poa, nipe hiyo hela Amina.
Sasa angalia watu wote wanatuangalia sisi.
Kwa unasemaje?
Kwani wewe unanidai?
Unasemaje?
Unanidai?
Hiyo hela unanipa unipi?
Hela sikupi kwa sababu hela sio yako.
Acha ujinga.
Kazolo unanipiga?
Tena umenikwaza kwa hilo. Kwa sababu uwezo wa kumsaidia yule ulikuwa nao. Na mimi pia nampa hela, wewe unaipola. Kwa nini?
Kwani mbona imekuuma sana? Unamjua yule? Unamjua na kuuliza? Unamtaka eh?
Mwisho wa ubaya, aibu.
Mke wangu, mimi nimteke yule? Kisa tu kumtetea. Kusema kweli sijapenda hata kidogo. Hiko ulichokifanya sijakipenda. Tena nikwambia kitu kimoja mke wangu, kama hujui. Hicho ulichokifanya leo kishaandikwa. Na ipo siku utaenda kulipwa.
Bwana, hebu niache huko.
Unasemaje? Hadija?
Nitakuumiza sio kukupiga.
Naenda kusema kwa kaka sasa.
Unasemaje?
Naenda kumwambia kaka.
Na kuhakikishia afu mimi simuogopi mtu yoyote hapa.
Ndio sikupi sasa hiyo hela.
Unasemaje?
Sikupi.
Amina, nadhani unanijua vizuri akili zangu, nikikubadilikia na kubadilikia kweli.
Naenda kumwambia kaka.
Mimi simuogopi kaka yako, afu usinitishie sawa? Nipe hiyo hela. Nipe hiyo hela.
Basi nakupa.
Nisikilize kwa makini. Katika maisha yangu napenda hela kuliko ndugu. Si unanielewa? Nitakuja nikuumize.
Sasa yako, unadai yako yako.
Nipe basi. Afu nyinyi watoto wa kike ndio maana mnaolewa mapema kwa tamaa. Amina, tusifike mbali sawa? Na kuheshimu. Usitaki nikuvunjie heshima mbele za watu. Nipe hiyo hela.
Niachie sasa nikupe.
Mwisho baya aibu. Oh mama, mwisho baya aibu. Mwisho baya aibu. Oh mama, mwisho baya aibu. Mwisho baya aibu. Oh mama, mwisho baya aibu. Mwisho, jamani nasema mwisho. Nimepoteza matumaini, nimepoteza funguo ya maisha, nimepoteza vitu muhimu katika maisha yangu.